Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sahib alhammi inna alhamma munfarijun, abshir bi khairin fa inna alfarija Allahu. Alyasu yaqtau ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Allahu yuhdithu ba'da usrin maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahibati fillah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Nausia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kuhusu jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nausia kuhusu jambo la kumwogopa Allah? Na jambo la pili ninalohusia nafsi yangu na nafsi zenu, jambo alolosema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake, aliposema ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala haithuma kunt, popote ambapo upo. Ukiwa na watu muogope na Allah, ukiwa peke yako ndo muogope zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ittaqillaha haithuma kunt wa atbi' sayyi alhasana, nafuatilia lile ovu lilokuwa umelifanya kwa kufanya jambo jema. Na sisi muda wote tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujitahidi kufanya mema mengi ili Allah atufutie yale ambayo tulikuwa tumeyafanya mabaya. Kisha akasema wa khaliqin nasa, na ukae na watu bikhuluqil hasan, kwa tabia zilizokuwa njema na nzuri. Hakuna kitu kitukufu mwanadamu baada ya kuondoka hukumbuki kwa uzuri wako wa sura, hukumbuki kwa six pack au kifua kikubwa, bali unakumbukwa kwa tabia zako nzuri. Tabia ndo maisha ya mwanadamu, akhlaq. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, ahsana nasi khalqan wa khulqa, ni mzuri wa watu katika tabia na maumbile. Alipoulizwa Sayyidina Aisha na Aisha, kaifa kana akhlaq Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, vipi zilikuwa tabia za bwana Mtume rehma na amani zimshukie juu yake? Akajibisha akasema kana khuluquhu alquran, tabia za bwana Mtume zilikuwa Qur'ani. Na sisi tuko katika Qur'ani, katika aya 36 tumesoma kisa cha Nabii Allah Luti hapa baada ya kumaliza kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na tukaeleza watu wa Nabii Allah Luti walileta jambo ambalo hakuna wa mwanzo walikuwa wamelianzisha isipokuwa wao. Allah akawaangamiza. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, hatukupata kwenye mji huo isipokuwa nyumba moja tu ya Waislamu, nayo ni nyumba ya Sayyidina Lut alayhi salam, amani mshukie. Tena nyumba yake si moja kamili, ilikuwa ni nusu nyumba, maana mkewe pia alikuwa na tabia chafu, lakini yeye na banati zake ndo alosalimika. Ndio maana saa nyingine hufai kumlaumu mtu kamwambia, ah, wewe watoto wako wako kadhaa, mkeo wako kadhaa. Hapana, saa nyingine mtu anajitahidi sana, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Mtume, Allahumma salli wa sallam, Mtume haswa mkewe kaangamizwa. Niambie sisi maji makavu sijitia mchuzi pangusa ni itakuwa. Tumuombe Allah tutengezee familia zetu, tumuombe Allah atutengeze sisi, wala usimcheke mtu wala watoto wake, bali mwanadamu anasema kama hujafa hujaumbika bado, mpaka ufe ndio utakuwa umekamilika. Watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna aladhab alalim, na tukaacha kwenye mji huo uliotajwa athari iliyoasalia ya adhabu iwe ni alama ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makafiri, kwa watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al'adhaba al'alim. Watarakna fi qaryati qaum Lutin, tukaacha katika kijiji cha kaumu Lut min athari al'adhab, athari ya adhabu, ma yadullu ala wuqu'i al'adhabi alaihim, yale ambayo yatakaojulisha yanaokuwa hapa palitokea adhabu. Liyatabiri bihi man yakhafu al'adhabu almuja, ili azingatie mwenye akili. Lakini sasa imefika muda watu hufanya ndoa kabisa. Huu ni msiba wa daraja ya mwisho, tunamwomba Allah atuondoshee maradhi haya. Wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin. Kisa cha ngapi cha mtume wa tatu? Tumeanza kwa Ibrahim, tukaja kwa Luti, sasa tunamjia nani? Musa. Sayyidina Musa alikuwa ni mtume wa ajabu sana. Sayyidina Musa alitumwa zama za watu mawizani, wachawi, wachawi sana. Basi na yeye akapewa vitu mfano wa uchawi, lakini vimezidi, ndio inaitwa miujiza. Muujiza akapewa. Muujiza wa kwanza akapewa nyoka mkubwa sana, na watu wale na wao wakawa uchawi wao mkubwa. Kwa hiyo kila mtume anatumwa na watu kutokamana wanaofanana. Wa fi Musa hina ba'athnahu, na Musa wakati tumempeleka ila Firaun, kwa Firauni, bilhujaji alwadhiha, tukampa huja za waziwazi, ayatan liman yakhafu aladhab almuji, tena alama za wazi zenye kukhofisha adhabu yenye kuumiza. Sayyidina Musa akatoka Madian, alipofika pale katika Turi akamwambia mkewe, ndo kule Taha, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatujateremsha Qur'ani ili wewe ikupe nini? Tashqa, ikutese. Manake siri hapa iko, yoyote mwenye kusoma Qur'ani hateseki. Yoyote mwenye kusoma Qur'ani haswa hawezi kuteseka, kwa sababu ma anzalna alaika alqur'ana litashqa. Yoyote anaoishi na Qur'ani atakuwa tajiri milele, lakini yoyote atakayedharau Qur'ani naye atadharaulika hata awe nani. Yoyote atakayedharau Qur'ani naye atadhalilika hata awe nani. Tumsalini Mtume. Sikiliza sura hii mwanzo, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, mwisho wake Allah anasema waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yeyote mwenye kudharau dhikri, utajo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, mtu huyo tampa maisha ya dhiki. Leo angalia kila alodharau Qur'ani, angalia maisha yake, hata awe anamiliki Cadillac, Mercedes Benz. Wewe angalia tu mtu ambaye anaotoka usubuhi anaenda kazini, kurudi mpaka usiku saa ngapi au jioni, hasomi Qur'ani, hana dhikri, kisha mwangalie sura yake imekaa kama nyama, hana raha, hata awe amemiliki nyingi, kwa sababu hana nuru ya Qur'ani. Lakini wewe mwangalie mtu wa kawaida, kazi zake ndio hizo hizo, vibarua apewe pale na hapa, lakini khamsu salawati msikitini, adhana unamuona, saa nyingine unamkuta ndani msikitini, mara unamuona akashika Qur'ani, mara na tasbih yake kama mnyororo wa Honda, astaghfirullah, subhanallah. Ukimuona roho yake imetulia, kwa sababu ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikr Allah. Wewe ukitaka upate utulivu, sio upate hela nyingi, upate dhikri nyingi, utapata utulivu. Udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah sana, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mtajeni yeye usubuhi ukiamka, sema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Maisha yako umeyakabidhi wewe raha. Na usiku umeingia, sema bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika rfauhu in amsakta nafsi farhamha in arsaltaha min ibadika salihin. Ukisoma dua hizi basi ukilala wale malaika wenyewe watakuombea msamaha kwa Mola. Lakini kuna watu wanalala kishetani, wanaamka kijambazi. Wapi? Huwezi kupata furaha. Furaha ni Qur'ani. Kwa hiyo habari za Musa hapa Allah anazitaja, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, Qur'ani illa Tadhkiratan liman yakhsha, ukumbusho kwa mwenye kuogopa. Arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajharu bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Wa hal ataka hadithu Musa, je, zimekujia Muhammad hadithi ya Musa? Wa hal ataka hadithu Musa idh nada rabbahu, pale alipomuita Mola wake katika Turi. Sasa kisha akaambiwa ya Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, nini? Qala hiya aswaya, akasema hii fimbo yangu. Akaeleza hapa ndipo mwanzo Nabii Allah Musa alipopewa utume. Sasa Allah anasema hizi bilhujajil wadhiha bisultani mubin, manake Musa tulimpa huja za wazi, ayatan liman yakhafu aladhab almuja, kwa yule ambaye atakayeogopa adhabu ya ukweli. Fatawalla biruknihi fa'arada Firaun, Firauni akadharau, waqala, akasema sahirun au majnunin. Waqala an Musa alayhi salam, Firaun alipomuona Musa amekuja na hoja za wazi akasema huwa sahiru yusahiru nnas, huyu ni mchawi, uchawi wake uko kwa ajili ya kuwaroga watu, jambo la kwanza. Au majununun yaqulu ma la yaqilu, au ni mwenda wazimu anasema soyafahamu nini anachokisema. Maana saa nyingine mtu tunazungumza maneno lakini hujui unazungumza. Ndo pale mtoto anapozungumza ubaya unamwambia usiseme hicho kitu kibaya. Wewe mtu mzima ndo unajua kwa hile alilozungumza ni nini, ni baya. Wa fi Musa Allah anasema fatawalla birukunihi waqala sahirun au majnun, Firauni akayapa mgongo akaghurika kwa nguvu zake na majeshi wake, wasaidizi wake, junudi wote, akasema kuhusu Musa yeye ni mchawi au ni mwenda wazimu. Akamwambia bwana mchawi, kwani naye tahadhari. Unajua ukitaka mtu achukiwe tafuta lile jina baya mpe. Umeona ule mtu wa bid'a ule, si ndio siku hizi tunavyopeana, yule mtu wa bid'a ule umeona mshirikina ule, ili usisikilizwe. Au mwanga ule hivi ule bwana, yani tena Waislamu wenzako wanakubandika. Sijui tumeelewana hapo, mtu kaharibikiwa na mambo yake. Sasa Mtume Muhammad jana aliambiwa maneno haya, mchawi au ni nani, mwenda wazimu. Leo tunamsoma Nabii Allah Musa akaambiwa yale yale yenye kujirudia. Sijui tumeelewana? Mchawi au mwenda wazimu, yale yale akajirudia. Sasa mtu mchawi atafuatwa na nani? Sheikh, unaweza kumfuata mchawi? Adui wa watu. Mimi juzi nimelala nikaona minyolo wa nywele kichwani. Ah! Vipi? Nikaambia ndo amenyolewa. Na mimi nikaenda kunyoa upara. Wao wamenyoa robo, mimi nikamaliza kichwa kizima. Ili siku ya pili wakirudi wapate kichwa kitupu, atanyoa nini? Akili tu. Sijui tumefahamiana. Lakini sasa utishike, sijui uende kwa mganga ukapigwe chale mgongo mzima. Sijui fanywe hivi, utajitesa bure ndio umewapa kichwa. Sijui tumefahamiana eh? Basi wamenyoa robo, mimi nikaenda kumaliza kichwa kizima, basi nikamswalia Mtume, mambo yameisha. Bismillahi alladhi la yadhuru ma ismihi fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim. Huo ndio Uislamu, Sheikh. Hakuna haja kutishana sijui na nini, sijui tumefahamiana. Allah ndo mwenye kulinda. Fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahu fil yammi wa huwa mulim, tukamchukua Firauni wa junudahu na askari wake tukawatupa baharini. Allah pale pale akawachukua, na hali ameleta jambo la kulaumiwa kwa sababu ya ukafiri wake, kukanusha kwake na ubaya wake.
Kwa hiyo mwisho wa Firaun pale, Firauni anazamishwa. Sayyidina Musa ametoka na watu wake wanakimbia mbele wakavuta bahari. Na hapo kuna dalili nyingi zishakuja kama tulivyoeleza kisa cha Musa, watu waliokuwa wapo, chawa, kumala, damu, dhafadi, machurachura, yote haya yalikuwa kwa Firaun, lakini bado hawakukubali wala hawakuamini. Sasa mwisho Musa akachukua watu wake, mbele kuna bahari, akamwambia we mtu mbaya, we hufai, unatuzamisha yani. Akasema inna ma'i rabbi sayahdin, mimi nina Allah ndio atakaoniongoza. Pale pale akaambiwa ipige bahari, bahari kafunguka, wakapita wana Israeli, na Firauni naye nyuma ndo akaja na jeshi lake. Firauni unaona akapita Musa na sisi tutapita. Ndio naambiwa bahati ya mwenzio usilalie mlango. Firauni kajaribu bahati yake, kawapeleka wanajeshi wake, kaona wanaenda, akaambia twendeni. Yeye kufika robo, ngoma ikaziba huku, kwanza ikaanza kuziba huku wanakotoka ili wasirudi. Waja'alna min baini aydihim wa min khalfihim faaghshaynahum yani faaghraqnahum mughraqun, wakaangamia bwana wote. Sasa Firauni ndo anataka kusema amantu bi rabbi. Jibril anasema fadusuhu dasa, akachukua tope lile akamtia mdomoni mwake. Akaulizwa kwa nini unamtia matope? Anasema angesema la ilaha illa Allah, dhambi zake zote zile angesamehewa. Angalia uzuri wa Allah subhanahu. Leo anatokea mtu anamwambia wewe usamehewi na Allah, kwani wewe ndio umemuumba? Waqul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu. Na Allah tupe rehema yake, kwa sababu msikiti ndo katika sehemu ya rehema ya Allah. Rehema hiyo tunamuomba Allah tupe amani katika nchi yetu. Nchi nyingi zimeharibika sasa, mmeona mavita mengi huku na huku, nchi za majirani, mnaona Sudani, hapo Kenya, hapo wapi, sijui tumeelewana. Basi sisi hapa kwetu Mwenyezi Mungu atukinge inshallah. Walokusudia ubaya kutaka kutuharibia kwetu, basi Allah arudishe ubaya huo kwao. Allah tupe salama na utulivu na mapenzi, tupendane na tusikizane ili tufanye ibada jamani. Hii neema tukikosa neema hii wapi tapata tena? Basi Allah tubarikie. Tumalize aya hii dakika chache zilobakia. Kumetajwa sasa kisa chengine, wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim. Mtume wangapi huyu? Mtume wa nne. Lakini huyu sisi hatutomgusa. In kana lil umri bagia, ikiwa kesho inshallah umri utakuwepo, tutakuja kumwangalia Adi ni nani. Hapa kwa kumalizia nikupeni kiswa ambacho kina mazingatio sana. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Alipoingia msikitini akamkuta sahaba mmoja alikuwa anaitwa Abu Umama. Abu Umama huyu Mtume akamwambia, ya Aba Umama, we Aba Umama, mbona uko msikitini min ghairi waqti salah, tena si katika ule wakati wa swala, uko peke yako time za usubuhi saa 4 pale saa 5, kakaa msikitini peke yake. Akamwambia, ya Rasulullah, humumun ghalabatni wa duyunun kabbatni, anasema madeni yamenizonga, ghalabatni, yamenishinda, madeni mengi uko nje, madeni watu wamenijaa, kila nayemwona ameona bora nijifiche msikitini. Na humumun, mawazo, stress, mtoto anataka ya shule, mwingine anataka madrasa, pango haijalipiwa, nyumba, zahma, nauli. Ya Rasulullah, nikaamua bora nikimbie msikitini, ndo pana amani na usalama. Mtume akamwambia, hela sikufundishi neno, ukilitamka dua hiyo basi Allah atakukudhia madeni yako na atakuondoshea huzuni zako. Akaambia, Rasulullah, nifundishe. Akamwambia, ukiingiwa na asubuhi mida kama hii, sema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Sallu ala habibi Muhammad. Sema dua hii, some. Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika minal hammi wal hazan, nieke mbali na huzni na mawazo mabaya, wal ghammi, na mastress, wa a'udhu bika minad dain, niepushe na madeni ya Rabbi, nilipie. Mtume kisha akaondoka. Anasema dua hii pale pale nilipoisoma haijachukua dakika isipokuwa qadha Allahu daini, Allah akanikidhia madeni yangu, wa dhahaba Allahu ghammi, na Allah akaniondoshea huzuni yangu.
Alitokea mtu akanambia una shida gani, akanipa ya kudefaa madeni ya watu, na Allah akaupa raha moyo wangu ukafunguka. Na sisi wakati huu tuna mambo mengi, tuna mitihani mingi, familia, jamii tunaoishi nayo. Basi mtu mpaka anatamani ardhi ipasuke, bima rahbat, mitihani, anatamani ardhi ipasuke aingie. Basi alaikum bihadhihi dua, jitahidini bihadha dua, kuomba hii dua sana. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min alajz walkasal wa a'udhu bika min aljubn walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min ibadika almuttaqin almukhlasin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إلهنا إنا نسألك سؤالا واحدا، نسألك رضاك والجنة، نسألك رضاك والجنة. أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على أنفسنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين، أنت ربنا، إلى من تكلنا، إلى بعيد يتهاجمنا أو إلى قريب من لقده أمرنا. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، يا سلام سلمنا والمسلمين. يا ربنا وقفنا بين يديك، تقبل عذرنا، تقبل توبتنا يا حنان يا منان. حرم على النار آباءنا، حرم على النار أمهاتنا، حرم على النار جيراننا، حرم على النار أزواجنا يا رب العالمين. لا نقوى على النار، لا نقوى على السعير. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فينا مرضى فاشفيهم يا الله، فينا مرضى فاشفيهم يا الله. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا رب الناس مذهب الباس، اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اللهم اجعلنا حسن الخاتمة عند الموت، وارزقنا الشهادة وقبل موت توبة، وبعد موت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر المنافقين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر العائنين يا رب العالمين. تطرد الشياطين في بيوتنا، تطرد الشياطين في بيوتنا، تطرد الظالمين في بيوتنا يا رب العالمين. إلهنا ومولانا اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. إلهنا اجعلنا من أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا محبة سيدنا محمد، اللهم احشرنا مع أصحاب سيدنا محمد. اللهم اشهد أننا نحب رسول الله، اللهم اشهد أننا نحب سيدنا محمد. اللهم احشرنا مع أبا بكر، اللهم احشرنا مع عمر، اللهم احشرنا مع عثمان، اللهم احشرنا مع علي يا رب العالمين. اللهم احشرنا في زمرة سيدنا محمد صلى الله وتحت لوائي يوم القيامة يا الله. اللهم ارزقنا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.